Hey, leo karibu tena kwenye namba 3. Hii ni namba 3 ya Elwyn's TalkShow. Kwa hiyo leo tuna maswali, tutakujibia maswali yako. Endelea kuingiza maswali. Sasa leo kaa tayari, weka kikombe chako cha chai tayari, weka kikombe chako cha juisi au kama una popcorn, weka hapo mezani, anza kuzivuta vuta mdomoni huku ukijiandaa kusikiliza. Unganika na sisi tuende pamoja. Karibuni. Hii ni part 3. Part 3, sema part 3. Karibuni twende pamoja.
Habarini, karibuni katika kipindi chetu cha Elwyn's Talk. Ni siku tena nyingine ambayo tumepatiwa na Mungu. Tunashukuru kwa kuturuhusu kuingia katika simu zenu, television zenu. Mungu awabariki. Asanteni pia kwa ajili ya maswali ambayo umetutumia. Asanteni kwa ajili ya kucomment na kusubscribe. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Basi tumetumia tena maswali mengine mapya. Nadhani tutaenda moja kwa moja kwenye maswali bila kupoteza muda wenu, na matumaini yangu yetu wote sisi kwamba mtapokea something na mtabarikiwa jinsi ambavyo Mungu ataruhusu. Okay? Karibuni.
Yeah, unajua Biblia inasema si vema mtu huyu awe peke yake, si vema. Inapokuambia si vema, na kweli si vema mtu huyu awe peke yake. Na inaposema hivyo katika Mwanzo 2:18, inatufanya sisi tujue maana ya kuwa na wenza, kuwa na wenza. Kwa hiyo nikianza kwa hapo, kuwa na wenza. Kwa hiyo tumebarikiwa kuwa na wenza, na wenza wamebarikiwa kuwa na wenza pia. We si mwenza wangu na mimi ni mwenza wako. Kwa nini ikawa ni mwenza, wenza, mwenza? Ni kwa sababu ya ile kwamba mwanaume na mwanamke waliumbwa siku moja katika spirit, na in flesh mwanaume akaja akatengenezwa katika, akawa sasa kwenye, akapewa action ya kwanza sasa kuwa na kukutumikia maono, kuona, kuwa na zile vision na kupanga mpango. Ndio maana inaitwa kwamba mwanaume inakubidi uwe na ile leadership skills katika familia, not bossing. Uwe na ile nguvu, ule uwezo wa kuwa na uongozi kwenye familia, sio ubosi, uongozi wa kupanga mambo na kusaidia familia iweze kwenda inavyotakiwa. So ndio maana ikafika mahali mwanamke ndio akaja. Jinsi mwanamke alivyokuja, uliona mwanaume alipewa usingizi akalala. Alivyolala akafanyiwa operation, alafu ukatokezea wewe. Ukatokezea. Sasa kwa vile haimaanishi kwamba mwanamke ndo alianza kutengenezwa pale, kuumbwa pale, alikuwa ameshaumbwa, ila katika mwili sasa akatengenezwa pale. Sasa kwa dondoo kidogo, mwanamke ndiye aliyekuwa wa kwanza kumwona mwanaume. Hapo tusiingie sana. Let's go to the questions. Before that, tumshukuru Mungu. Bwana, tunakushukuru Yesu kwa muda na wakati kama hivi. Bariki kipindi chetu na wanaotusikiliza. Tubariki sote tuweze kuelewa na kuwa na majibu yanayoweza kuwa na faida katika maisha yetu. Katika jina lako Mungu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Sasa hilo nililosema litafakari. Tafakari likusaidie. Kwa hiyo tunaenda, nina maswali na maswali inabidi nitumie simu ili kuangalia maswali. Oh, maswali haya. Nitaanza kama ninavyosema. Nianze, okay. Namba 1, swali la kwanza linasema hivi. Tuko pamoja?
Mm-hmm.
You ready? Safe? Yep. Tuko tayari. Nasema hivi, swali la kwanza. Ananiambia, hata Hatuwezi kutaja majina ya watu.
Hapana.
Oh, hatuwezi kutaja. Alright, anasema Pastor, naam. Anasema mke wangu anapenda kucomplain, yaani kila siku atasema kitu, mara tuhame hapa tunapoishi kwa sababu apatani na majirani, na ni sababu yake majirani hawana shida, mara haunipi hela, mara tuwahamishe watoto shule, yaani kila siku kuna kipya. Akaomba nimhifadhi jina kisha nimpe ushauri.
Kwa mwanamke analalamika kila siku.
Mwanamke ndiyo amekuwa mlalamishi, kila siku analalamika, yani anasema kila siku lazima mwanamke aje na kitu.
Mm.
Amesema cha kwanza ni tuhame, wahame hapo wanapoishi kwa sababu majirani labda inawezekana ni bifu na mke wake, ila yeye anaona kwamba majirani hawana shida, mke ndo ana shida.
Mm.
Alafu cha pili anasema mwanamke anamwambia kwamba oh, nipe hela, vitu kama hivyo. Alafu cha tatu, oh, sijui tuhamishe watoto shule, vitu kama hivyo. Sasa na anasema labda hapa anasema kila siku kuna jambo jipya, yani kuna siku lazima kuna kitu yake. Mwanamke analalamika. Why? Wewe dada, why?
No, huyu kaka why?
Kwa nini analalamika?
No, kwa nini huyu kaka kwanza
Tunaona there's nothing,
anasema mke wake kwa nini kaka anaona kwamba mke wake ndiye mwenye shida?
kwa sababu anamlalamikia kila wewe niambie, mimi kila siku, yani honestly, kila siku nikija nyumbani unalalamika something new.
Hapana. Hapana.
Either way, labda tuchukulie ajaenda in detail, labda kila siku nikija umeniambia labda mama fulani jirani tumegombana naye hivi na vile.
Ah ah. Sawa. Lakini inaelekea kwamba huyu kaka kuna kitu amefanya ambacho kimemfanya mke wake awe analalamika kila siku.
Namba mbili.
Ah, mimi ndo hapo kwa nasema kaka, kwa nini wewe unaona kwamba mke wako ndo mwenye shida? Kwa sababu unatakiwa uwe upande wa mme wa mke wako.
Wa mke. Kwa hiyo unashauri wahame.
Ah, hatujaingia bado kwenye kwa nini. Mimi naweza kutafuta chanzo.
Okay.
Natafuta chanzo.
Yes.
Inaweza ikawa huyu kaka kuna kitu alifanya kikamsumbua mke wako.
Aha. Mhm.
Kwa katika kumsumbua mke wako, hali ya mke wako sasa kuona kwamba hapa lazima tuondoke, anaanza sasa kuleta vitu vitu kidogo kidogo ili uchoke, muondoke hapo. Kwa sababu mwanza kusema hivi kwamba wewe mme unaona kwamba hakuna shida.
Mhm.
Umeona? Kwa upande wangu jinsi ambavyo mimi nimelipokea hilo swali ni kwamba huyu kaka asingesema kwamba mke wake kwamba anaona kwamba majirani hawana shida.
Mm. Mm.
Mimi siko upande wa kwake.
Haupo upande wa mume.
Mimi siko upande wa mume.
Ehe.
Unaona, kwa sababu amesema kwamba
Majirani hawana shida.
majirani hawana shida. Kwa inamaanisha huyu kaka kuna vitu ambavyo atakuwa alivifanya kwa mke wake na namna ya mke wake sasa kuweza kutoka katika haya mazingira ni kuweza kuleta hizo sababu kwamba oh, shule haifai, watoto tuhame, oh, si majirani sio wanafanya fanya nini, sio wanafanya fanya nini.
Mhm.
Nadhani kumsaidia ukaka ni kwamba akae, mimi nakushauri kwamba ukae na mke wako uchunguze ni wapi mli go wrong.
Na mlitofautiana.
Kuna lazima kuna sehemu ulitofautiana na mke wako ambapo mke wako sasa imemkera na hana namna nyingine, namna yake labda ya kujiexpress au kutoa kile ambacho kiko moyoni mwake, ndio kwanza kuleta hizi vitu tofauti tofauti ambavyo yeye anadhania kwamba zinaweza kuwa ni solution, Lakini inaweza ikawa sio solution, kwa sababu ni mpaka mwingie katika kile kiini kwamba wapi mliharibu. Lazima kuna mahali tu mlichanganyana.
Yeah.
Lazima kuna mahali mlichanganyana. Sasa kwa sababu wewe kaka umegundua, unaona kwamba mke wako hana shida, basi yani mke wako ndio mwenye shida, tafuta namna ambayo ni nzuri ya kukaa na mke wako, labda toka naye outing or something, alafu usiende tu direct kumuuliza maswali. Wewe muulize tu kama yani unaendeleaje nini na nini, au mkumbusheni labda kitu cha ambacho mlifanyaga labda kizuri cha huko zamani, unaona. Kwa hiyo introduce hivyo taratibu na yeye, alafu utagundua kuna mahali labda ulikosea, na hapo ulipokosea hapo sasa ndio mke wako sasa anaanza kuanza kuleta tatizo hapo. Sasa hana njia nyingine ya kuja kukwambia. Au na labda na wewe pia akikwambia basi tupeleke mtoto tutoe nani tuhame katika hii maeneo, tuhame tu nani tuhame watoto shule, inaweza kuwa unamwambia wewe bwana mke wangu wewe hauna wewe ndio mwenye matatizo. Sasa hiyo ni kitu tena kingine ambacho ni shida. Kwa sababu no matter what unatakiwa uwe upande wa mke wako, ni mke wako. Unaona? Yaani ni mke wako, kwa lazima wewe una jukumu kubwa sana la kuchunguza wapi kilimfanya mke wako akafikia katika hii sehemu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani chunguza kwanza, pata majibu, alafu labda turudishe tena maswali. Unaona? But at the moment, yeah, mimi nadhani kwa upande wangu mimi hapa
Okay. Okay. Yeah, kwa upande wangu mi nitaongeza kidogo hapo. Nafikiria you guys, you are very lack of communication. Nafikiria communication ambayo ninaiona kwenu ni kwamba mmemisi mawasiliano in three dimension, three levels of communication.
Mawasiliano.
Communication yenu ni very hard. Na for that reason hamwezi mka understand each other at the moment. So mnafikiria sasa, nafikiria nikiangalia, nafikiria communication ya mko kwenye level 0, ambapo kuna level ya kwanza ambapo ni ile kupeana umbea, how are you, how are you doing today, how was your work, nini kimeenda, mnapeana zile, bwana leo nimekutana na fulani barabarani, leo nimekutana na dada yule, sijui amevaaje jamani, kilemba chake mimi nimekipenda, bla bla. Hizo sasa ni communication number 1. Mkisha master the communication number 1, mnakuja kwenye communication number 2, ambayo communication number 2 is lifestyle. Your lifestyle, how do you handle your lifestyle katika level ya kwamba nyie mna labda hiyo kuhama, kupeana fedha, kwa sababu kuna hiyo sasa wewe unampa mwenzako fedha au umpi, unaangalia mke wako hana fedha, you know kwamba ana hela na ndio maana analalamika umpi hela, unaona. Sababu ya shule, kwa nini kama baba lazima ujue watoto hiyo shule ambao wanaenda au mtoto anaenda, kwa nini kuna ulazima wa mtoto kuhama? Wewe baba unaongea na mtoto, umefikia nafasi ya kuongea na mtoto kujua kama kuna problem shule, kwa nini mke anasema kuna tatizo shule la kuhama? Either way, hiyo kuhama shule, ukifanikisha hiyo labda ndio itapelekea kuhama na nyumba. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi. Mimi nafikiria pia hapo pia hiyo kwenye level ya pili ya mawasiliano ndio hiyo kujenga hiyo sasa flow ya family, ndugu, jamaa, marafiki waliowazunguka. Hiyo sasa ndio. Na level ya tatu ni ile sasa nyie mnafikia ku understand each other katika vile vitu vikubwa. Problem ambayo ninaona ni kwamba kama ulivyosema, wameanza sehemu katika maongezi, wakafika mahali wakijadili katika communication zao, wanafika mahali wana argue, mna fight kwamba huyu amsikilizi huyu, huyu amsikilizi huyu. Na sababu hiyo unajua kwenye level ya mawasiliano, kwa mfano mmeanza discussion za kuhama. Kwa hiyo umeforce tuhame hapa, tuhame hapa kwa sababu ABC, alafu ikashindikana, mkaishia kugombana. Ina maana hamkufikia kwenye agreement katika mawasiliano yenu yoyote. Either mnakubaliana au hamkubaliani.
Hakikisha mnafika kwenye agreement. Msipofika kwenye agreement mtasema ile la nyumba tumeamua kuongea, hatujafikia kwenye nani, kwa hiyo tukitaka kuongea tunaishia kugombana. Okay, ile la nyumba nimemute, nimechuna, hatuongelei tena. Hiyo litaikwa pembeni. Hamjafikia agreement, limeweka pembeni. Mtakuja la fedha, unipe hela, unipe hela, unipe hela, ugomvi tena. Inaonekana inaleta ugomvi, fedha inakaa pembeni. Hamjafikia kwa kukubaliana. Linakuja la watoto. Hivyo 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 hivyo, nalo litakaa pembeni. Matokeo yake mtakuwa na vitu vingi ambavyo hamjamaliza kukubaliana. Na matokeo yake vitu vikiwa vingi hamjamaliza kukubaliana, hasa ndio vagi kwenye nyumba zinaanza mvutano, mvutano, mvutano. Huyu hataki kumsikiliza huyu. Huyu akisema nikianzisha tu tayari ugomvi hapa. Kwa hiyo inakuwa vile vile vile. Cha msingi, build your communication. Tengeneza mawasiliano yenu. Mkishatengeneza yakakaa sawa, basi huyo ni mke wako kama ulivyosema, ni mke wako. Kuna ugumu gani wa kuhama? Kama ni nyumba, sikuuliza kama una renti, umepangisha au ni nyumba yenu. Kama nimepangisha ama, lakini pia kwa mke, kama je ingekuwa ni nyumba yenu, ungefanyaje? Ungeendelea kumwambia tuame kwa sababu idha ya majirani? Nafikiri cha msingi, kama hamna uwezekano wa kuhama, tengeneza mawasiliano yenu na majirani. Tengeneza mawasiliano ya kwako na majirani. Fanya majirani kuwa ndugu wako wa karibu. Itakusaidia sana. Mkiendelea kufight haitawasaidia. Haitawasaidia kweli. Mawasiliano muhimu. Mwe freely kuongea kwenu nyie wawili. Unaona? Itawasaidia. Lakini mkiweka ugumu kati yenu, mtaendelea kuvunjana na kuvunjana kuvunjana. Mwanaume, sikiliza mwenzako, na wewe ongea. Kuna msemo wa Kiswahili,
Mi nadhani huyu kaka anabidi aanze na mke wake.
kuna ule msemo unasema talk with each other, don't talk to. I'm talking with you now. Unaona, kwenye communication ni muongee wawili, so ni kuongeleshe. Usimuongeleshe mwenzako, ongeeni wawili. Hiyo inasaidia. Lakini inaonekana mmoja akiongea tu au wewe unakuwa na majibu ya emoji kila dakika, wewe ni majibu yako tu ya vile vidude, haipendezi. Lazima muwe na mawasiliano, mnaongea wawili. Any addition?
Addition ni kwamba kama huyu kaka pia ana mawasiliano na majirani, kama huwa unaongea na majirani, mimi nadhani pia uache kuongea nao, yaani uache kuwasalimia ni sawa, lakini usiji involve sana.
Na kuelewa, usijiweke more to them kuliko unavyokuwa more to your wife.
Usiwachangamkie sana kuliko unavyochangamkia watoto wako na mke wako nyumbani.
Yeah.
Punguza hiyo.
Yeah.
Unaona? Then uangalie hali itakuwaje.
Yeah.
Kwa sababu inaweza ikawa pia bila wewe kutokujua, inaweza ikawa ukiwa na yani unavyoingia kutoka kazini na majirani wako pale wanakuchangamkia, "Bwana, pole na kazi," unakuwa ni wewe unajisahau, yani unachangamkia zaidi, unaona?
No, yeah. Overwhelmed pia. Yeah.
Alafu ukija kwa mke wako, vipi kazi?
Tayari excitement tumemaliza kwa majirani.
Salama. Yani inakuwa kama salama vizuri, yani majibu yako yanakuwa sasa inakuwa inafanya kwamba mke wako ni okay, kwa hiyo unathamini wale watu ambao wako nje kuliko sisi ambao tuko hapa ndani. Kwa hiyo jaribu kupunguza hiyo salamu, kama umeona majirani habari salama ba hivyo, unless kama kuna shida, lakini usiwachangamkie sana kuliko unavyochangamkia nyumbani kwako. Tengeneza kwanza na mke wako kwanza kabla hujaanza kutoa huku nje.
Nafikiri hiyo umeelewa. Kama hujaelewa please niandikie tena na tutatafuta namna ya kuelewesha zaidi.
Yeah.
Naomba tuende kwenye swali namba 2.
Yeah.
Anauliza je, anasema je, kwa wale okay, hili swali limetokana na ile part 2. Was it part 2 or part 1?
Part 1.
Part 1. Part 1 mimi nilivyosema kwamba sijakuwa katika mazingira ambayo ni ya niite mazingira gani jamani?
Mazingira ya kuwa na mambo mambo, kujihusisha na mambo mambo ya kidunia, niko duniani, kujihusisha labda na mambo ya kiutovu wa nidhamu, nitumie vile yeah, sijajihusisha na mambo ya kiutovu, kukosa adabu. Nimekuzwa katika, yes, nimekuzwa katika mimi mtoto wa mchungaji na mimi mchungaji. Kwa hiyo baba yangu alikuwa ni hapa lazima unyooke, mama alikuwa ni lazima ufate. Kwa hiyo tulikuwa tunaamka tunalala na Bible. So yeah, naweza nikasema kwenye eneo hilo namshukuru Mungu, sipo vibaya, naona eh? Sipo vibaya. Na sasa kwenye eneo hilo ananiuliza akasema, je, kwa wale ambao hawakupata kuwa na makuzi kama yako, huenda wamefanya lots of stuff before marriage na sasa wana shauku ya kuoa na kuolewa, ila wapo na doubts kuhusu watampata wapi anayefaa, yani akasema for both sex. Hapa inakuwaje? Hapa inakuwaje mkuu? Madam Swai, hapo inakuwaje?
Mimi nadhani kumsaidia huyu mtu ni kusema kwamba wewe kama wewe binafsi inabidi ufike mahali, yani ufike mahali ukubali hali halisi cha kwanza, yani ukubali hali halisi kwamba okay, nilikuwa na maisha haya, sijaona faida zake, sasa hivi nataka nianze maisha haya mapya.
Yeah.
Wewe mwenyewe lazima ujiambie wewe mwenyewe, uanzie kwanza hapo. Alafu na kama ni mtu kama umeokoka, unaona ni vyema uanze mahusiano mapya na Mungu pia. Yeah? Aanze mahusiano mapya na Mungu kwamba in terms ya mambo ya toba, unaona, na vitu kama hivyo. Na kweli uwe na msimamo, yani kwamba mimi nimeamua kuanzia sasa sitafanya haya, nitaanza haya upya, na ujikabidhi mbele za Mungu ili akuonyeshe njia. Otherwise usipofanya hivyo utakuwa na doubt.
Utakuwa na
Yani utakuwa yani hauna uhakika na kila kitu unachokifanya kila wakati, na shetani naye atakutumia kila wakati kukuletea yale mawazo back. Yaani unapotaka kusonga mbele, yeye anakuletea yale mawazo, anakuambia wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya ah. Lakini ukiweza kuanza na foundation ambayo ni nzuri, na wewe ukaamua kwa sababu ukajiambia wewe mwenyewe, si hata mtu mwingine, wewe mwenyewe ukajiambia kwamba jamani, mimi nimeamua sasa hivi na nimeacha dunia, sitaki tena, na Mungu naomba unisamehe, naomba nianze upya, naomba unisaidie. Kweli mimi naamini kabisa kwa grace ya Mungu utakuwa sawa. Utakuwa sawa either wewe ni mwanamke au wewe ni mwanamume. Na pia kumbuka kwamba wewe hautakuwa wa kwanza na wala wewe si wa mwisho. Kwa hayo yote ambayo umepitia, hauko peke yako. Kuna maelfu na maelfu na maelfu ya watu ambao wamepitia katika namna hiyo hiyo ya kwako. Lakini wamekuwa sasa hivi na maisha mazuri, wana nyumba zao, wana familia zao, wana ndoa zao, wana ume wao, wanawake, wana watoto, Mungu ameweza kuwasaidia. Lazima, yaani kwa sababu gani? Hauwezi ukafanya chochote kwa kile ambacho kimepita, bali ya kujikubali kwamba jamani, sasa hivi nasonga mbele. Lakini kama wewe mwenyewe hauna uhakika, hautaweza kusaidika kabisa.
yeah.
Hautaweza kusaidika kabisa. Lazima wewe mwenyewe ufike katika maisha useme kwamba okay, mimi ninaanzia hapa. Sio mimi wa kwanza, sio wa mwisho. Wengi wamefanya. Kuna wengine ambao wamebahatika ndio wamekuwa na maisha mazuri, yani hawakuwa na relationships kwa mfano. Unaona, hawakuwa nazo hizo, wao wamekuwa labda maisha yani yameenda vizuri. Wengine wamekuwa na ruka ruka kutoka hapa mpaka pale, kutoka hapa mpaka pale, lakini nao huwa inakuwa ni kwa sababu ya vitu fulani, labda ulikuwa unakosa upendo kutoka kwa nyumbani kwenu, vitu kama hivyo ulimiss Unaona, ni sawa, ulimiss ni sawa, unaona, ulirukaruka sawa, anza upya, kwa sababu hauwezi ukabadilisha kile ambacho kimepita. Hatuwezi tukabadilisha maisha ya jana tu, yani ya jana tu. Kumbuka jana, hata few seconds ambazo zimepita hapa hauwezi ukabadilisha, unaona, lakini unaweza ukabadilisha yale ambao wapi unataka kuelekea. Kwa mimi nikutie moyo kwamba kama umeokoka, rudi madhabahuni mwa Bwana, anza upya na Mungu atakusaidia, atakuongoza. Na wewe pia jisamehe, jisamehe wewe mwenyewe, jisamehe wewe, yani jisamehe kwamba mimi so and so ninajisamehe kwa yale ambayo yote nimetenda, ninaanza upya. Na kweli anza upya, utakuwa sawa kabisa, kwa sababu wewe sio wa kwanza na wala hutakuwa wa mwisho.
Amen. Hapo sawa. Kuongezea hapo ni kwamba unaposema kwamba pia utampata wapi, sehemu ya kumpata mtu nafikiri liwe chaguo la mtu binafsi. Wewe ndio unajua unataka mtu wa namna gani.
Mungu atamuongoza eh.
Ndio, lakini still at the end of the day yeye mwenyewe lazima uchague, kwa sababu wewe ndio unajua wapi mtu, yani unajua mtu wa namna gani unamtaka. Ukitaka mtu ambaye ni mlevi au anakunywa kidogo, unajua wapi pa kumpata. Ukimpata mtu ambaye ni wa milele amina, unajua pia wapi pa kumpata. Na Mungu always anatuwazia yaliyo mema.
Yeah.
Sasa sisi inabaki kuwa ni maamuzi yetu kuyafata mema au kutokuyafata.
Yeah.
Ukifata mema, basi nenda ambapo kuna huyo mtu ambaye ni mwema anapatikana, ili umfanye yule mwema kuwa your right person, kwa kumtengeneza na kwa kumtrain awe jinsi wewe unavyotaka, na yeye akutrain wewe uwe jinsi yeye anavyotaka, mtaenda pamoja. Nyongeza ya hapo pia, kukuzwa katika level fulani ya kimaisha, labda kama jinsi nilivyosema, nimekuzwa, haimaanishi kwamba sikuwa na trouble, sikuwa na maisha yakuwa magumu, unaona, na haimaanishi kwamba ninajisifia. No, kuna vitu ambavyo pia nililose, nilikosa marafiki. Nilikosa marafiki ile tu ya kuwa mtoto wa mchungaji, nilipoteza marafiki wengi. Na ile tu mimi ya kuwa mtu wa kanisani na enzi hizo ilikuwa wewe unaonekana kama umemiss target. Kwa hiyo niliishi maisha fulani hivi ambayo yalikuwa ni tafu, na nilikuwa mtoto tafu. Na pia si kwa uweza, si kwa sababu nilikuwa ni kwa nguvu au kwa maarifa au kwa sababu mzee wangu alikuwa ni, kuna watoto wachungaji wengi ambao nao ni watoto wachungaji from wamekuwa katika uwivyo, lakini maisha walikuta na tu na mtu akawaambia we twende hivi, akajikuta ameenda.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikajibusa au nikasema oh, nilikuwa na wazazi ambao hivi na vile. No, ni kwa sababu tu ya Mungu, unaona, nilikuwa ni kafeva fulani, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba I'm the best au I was the best. No, siwezi nikajivunia hivyo. Naweza nikasema tu ni by grace nilikuwa hivyo jinsi nilivyokuzwa. Na katika hilo pia ni kwamba wanasema ukizaliwa maskini si tiketi ya kufa maskini, unaona. Kwa hiyo kama ulipitia pitia, sio tiketi ya wewe kuanguka na kuishilia huko huko. Kwa hiyo kuna the second chance, third chance, fourth, whatever chance zipo, ni wewe kuset your target na kusema kwamba enough it is enough.
Yeah. Is enough. Yeah.
Na sasa unaacha kila kitu, unakwenda katika mstari mpya.
Anza upya.
Yeah, it's a marathon. So in a marathon unatakiwa kwenye line yako ustay kwenye line yako. Kama ulivukavuka line, rudi kwenye line yako.
Yeah. Na kama pia una marafiki ambao unadhani wanakusogeza kwenye maisha ambao hauyataki, achana nao.
Yeah.
Ukianza maisha yako mapya ambao unaona ambayo yanakupendeza sasa hivi katika macho yako, ni yani 100% utapata marafiki wa design hiyo.
Yeah.
Mtu asikudanganye.
Utapata marafiki wa design. Kwa kama una marafiki ambao wanakupeleka ambapo ni kubaya, ambao unaona sasa kama hapa ni pabaya, lakini hauna nguvu, achana nao, anza upya. Yaani kila kitu anza upya. Mungu atakupatia tu marafiki ambao wanaendana na maisha ambayo wewe unayataka.
Yes. Definitely.
Lakini ukitaka kuwakumbatia marafiki wa zamani afu na huku unabadilika, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu kabisa.
Yeah.
Lakini ukianza hivyo, na marafiki, maisha mapya, marafiki mapya, mazingira mapya, utakuwa sawa kabisa kabisa.
Yeah. Yeah. Nakubaliana na wewe kabisa 100%. Kwa hiyo ukiweka msimamo wako, ukiclear the past, move forward.
Msimamo, yeah, utakuwa sawa, yeah,
Biblia ina clean, Yesu anasamehe na Biblia inakusafisha.
kabisa.
Ulikuwa mchafu, unakuwa, and the past will be over. Ya kale yanapita, tazama yanakuja, yanakuwa mapya.
Yeah.
Ni wewe mwenyewe kuamini. Yaani chini ya ulimwengu hakuna kitu kitakachoweza kukustopisha kwenye desire of your heart. Unachoamua, unachotarget, sema there's nothing can stop me. Hakuna.
Mind.
Your mind set na target. Put your vision down clearly ili uweze kuona kila wakati.
Yeah.
Na we will pray for you. Unaona, unaweza kwa sababu ninapata ile feeling kwamba kuna watu wanapita kwenye relationships alafu wanakuwa heartbroken kiasi kwamba kila mtu anayemwona anaona tu ni atamletea ile, atamfanyia kama alivyofanyiwa na yule aliyepita. Either anaona wanawake wote ni sawa au wanaume wote ni sawa. Please no. Wanaume wote wanaweza wakaonekana ni sawa kwa sababu wanavaa trouser the same, au wanawake ni sawa kwa sababu wanavaa madera the same, but they are not. I'm telling you, we are not.
No.
We are not, hatupo hivyo, hatupo sawa. Tumeumbwa na kuwa set apart for the reasons. For reasons. Kwa hiyo wewe hapo hakikisha, mimi naamini una mtu wako, una mtu wako. Kwa hiyo weka target zako na Mungu atakusaidia. Pray, read the Bible. Tafuta watu ambao wanaweza kuomba pamoja na wewe. So wale watu ambao mnakaa kwenye vikao vya kusengenyana, vikao vya kusema yule hivi na hivi alimwacha, alimwacha ile. No, vikao vyenu viwe ni vya maombi na kusoma neno na kulijua neno.
Yeah. Na pia nadhani yani regardless, yani kwamba hata kama ulikuwa na relationship na mtu mwingine na ilikuwa ni nzuri sana, alafu huyo mtu akaendelea akaenda akaolewa kwa mfano, au ule mtu akaenda akaoa, alafu bado ukawa nasikia ni like yani jamani, hii nilikuwa na sitapata relationship kama hii.
Au kaoa.
Uongo.
Yeah.
Yani ni uongo. Ulijuaje huyo uliokuwa naye aliyokuacha kama angekuwa hivyo? Hiyo ndio swali la kujiuliza tu. Kwa ni uongo kabisa. Yaani acha, hata kama alikuwa mzuri kama sijui kitu gani, acha, utapata wa kwako.
Kama mimi vile.
Huyo akuwa wa kwako. Yaani na asirudi kwako, sababu watu wengine ndio hivyo wanakuwa shida, wanarudi. Akienda huko akaenda vitu vikamshinda, anakurudia. Alafu ni sababu ulikuwa na kale kanani, unajikuta tena umerudiana na yeye. Hapana. Na kama alioa na kama ameoa, alioa na kama ameolewa.
Yeah.
Ya, kama mtu alioa au ameolewa, yani ni mbaya kabisa. Yani kwa sababu tayari ameshaweka nadhira na ule mtu. Kwa hiyo acha hiyo. Neno la Mungu linatuambia kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asitenganishe.
Mwanadamu asikitenganishe.
Yani usirudi kabisa hapo kabisa. Yani acha hiyo. Yani akikufuata mwambie hapana ni hapana. Hapana, ndoa ni kitu kingine kabisa tofauti. Lakini yani mimi nakwambia, yani usikate tamaa.
Itakuma, lakini you have to say no.
Yeah, usikate tamaa. Yeah, hapana. Anza upya.
Utapata ya kwako na utakuwa na maisha mazuri. Tuendelee.
In Jesus mighty name, amen.
Amen.
Sasa tunaingia kwenye hili swali lingine hapa.
Mm.
Anasema, watumishi mbarikiwe sana milele amina. Barikiwa na wewe na ubarikiwe. Ah, una mke mzuri brother, hongera. Wow. We mzuri baby.
Mhm.
True, yani sikutanii. Seriously.
Yes, sasa sawa. Si sawa.
Sema asante.
Asante.
Unaona aibu?
Hapana.
Anasema mimi nina miaka 33, nimekuwa kwenye relationship kwa zaidi ya miaka 5 sasa, kuanzia nilipokuwa miaka 27.
Mm.
Okay, nimesema uchumba au mahusiano yangu na msichana huyu kwa wazazi, na wazazi wote wanalitambua hili.
Mm. Mm.
Sasa kila mara nikimwambia msichana ni muoe, hataki, anaweka excuse fulani kwamba hayupo ready yet,
Mm. Mhm. Mhm.
na mara anasema tufanye kwanza hivi ama vile kabla sijamuoa. Yaani labda hapa inaongelea tufanye maendeleo fulani, tufanye hiki au kile kabla hajamuoa. Sasa na miaka inakimbia, sijui unanishaurije? Wow.
Achana naye.
Hey, simple and clear. Huyu msichana, sijui zama hizi vipi yani, kwa sababu mpaka msichana kuambiwa nataka nikuoe, alafu msichana ndo anasema no, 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 not now, not now.
Achana naye. Mm.
Inakuwa kwa sababu mara nyingi wavulana ndio wagumu kuja na kusema nataka nikuoe.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni msichana anasema
Mm. Mm.
no, sipo tayari, sipo tayari.
Mm.
Kidume pole. Wewe nitakwambia kidume pole. Kwa sababu kwa nini nasema kidume pole? Kwa sababu umefikia sehemu ya kumwambia huyu msichana sasa bwana nataka nikuoe. Alafu msichana anasema I'm not ready yet. Na mmekaa kwenye hayo mahusiano kwa miaka mingapi? 5. 5 years. Msichana anamwambia subiri kwanza, I'm not ready yet bana, tufanye labda tujenge labda tununue labda gari, labda tununue labda hivi au tufanye hivi, subiri kwanza.
Okay, lakini pia huyu naomba aturudie, huyu aliyotuma aturudie, atuambie kwamba je, huyo dada regardless kwamba amekuambia kwamba hayuko tayari mpaka mfanye vitu viwili, jambo moja mbili tatu, je, ana hang out na wewe? Ana hang out, ana yani bado mko bado mko karibu?
Yani mko karibu, ya
Je, bado anakujulia hali? Yani bado je, mna ile connection?
inaonekana ya kwenye message ambayo anasema
Kwa sababu kama bado kama wana connection, kama yule dada sio kama anamwambia afu labda akipokea, akimuita simu hapokei, akimwambia labda outing waende hataki, akimwambia bye, unajua kila mtu ana withdraw. Hapo kuna issue, yani kwamba yani hanani. Lakini kama bado kama kuna hizo connection, wana spend muda wote pamoja, bado hivyo na hivyo na hivyo, inamaanisha kwamba huyu dada kweli anataka kwamba ahakikishe kwamba anataka, yani kwake yeye namna ya kuwa na uhakika ni kitu fulani kifanyike.
vitu fulani vitendeke.
Kwa chunguza, nadhani achunguze kama huyu dada bado mna connection, mna spend time pamoja, ukimwambia chochote chochote anafanya, lakini mbona ikija tu katika ndoa anakuambia naomba tufanye, naomba mpaka ufanye hivi, huyu atakuwa kweli anamaanisha. Lakini kama hamna connection na huyo mtu, ukimwambia fanye hataki, umwambia kutana naye hataki, simu zako hapokei, huyu achana naye.
Okay, mfano kama je, Wanawasiliana labda kama ni simu, communications za simu zipo au hivyo yani, lakini si unakuta labda huyu kaka yuko kazi mara nyingi, alafu natengeneza tu hapo mazingira, alafu labda wanawasiliana, mawasiliano yapo ya hapo sasa afanyeje?
Afanye kitu ambacho dada anamwambia, angalau kimoja, amwahidi kwamba atafanya kimoja kabla ya ndoa, afu vingine tutamaliza tukiwa pamoja.
Okay.
Na pia mnaweza mkafanya hivyo vitu mkiwa hata mjaoana.
Yeah, kujenga nini na nini.
Yeah,
Yeah, lakini sasa
Kwa mfano kwa huku watu wananunua nyumba kwa mfano pamoja na hata hawajaoana, lakini ana uhakika. Unajua kuna ile kuwa una uhakika kwamba huyu ni wa kwangu.
Ina maana huyu dada bado hajawa na uhakika for 5 years.
Anaweza kawa sasa, anaweza kuwa kwa huyu dada saini yake ni mpaka labda kitu fulani labda kiwepo, unaona eh?
Okay.
Na inaweza ikawa pia huyu dada pia alikuwa na relationship zingine ambazo zilikuwa zimemwendea vibaya before.
Okay.
Kwa sababu amefikia mahali kwamba okay, mpaka mimi mtu kunioa mimi hapa lazima labda ajenge nyumba na nitajua kweli mtu yuko serious. Kwa hiyo wako dada namna hiyo.
Yeah.
Kwa chunguza, chunguza yani wapi mlipo.
Okay, kama huyu kaka, okay, kama huyu dada vitu ambavyo ana demand ni vikubwa kuliko uwezo wa kaka, huyu kaka afanyeje?
Kwa mfano kama kwa mfano anataka dada anataka labda nyumba.
Na huyu kaka hawezi.
Wafanye aeke msingi, aanze na msingi mpaka I don't know labda
Ndo hapo sasa, kama kununua kiwanja unajua kinahitaji pia fedha, labda anategemea wakishaoana wawe na ile nguvu ya pamoja, lakini huyu dada labda ndo anaweka kizuizi.
au au dada au kaka anaweza kumwambia kwamba okay, labda mimi okay, sawa nakubali kwenda kununua kiwanja, lakini nina hii pesa kiasi fulani, je, unaweza kaongezea na hii kidogo hapo tuwe tukanunue kiwanja.
Yeah.
Kukubaliana.
Yeah. Upande wangu yeah, pia nakubaliana na wewe 102% nakubaliana kabisa. Ni kwa upande wangu kama mimi mvulana ninaona pia ni swali ambalo pia ni gumu. Kama kijana nimefikia kukuoa alafu kaniambia stop kwa sababu labda ya vitu fulani fulani fulani, alafu tumespend 5 years. Mimi swali langu ambalo ningependa kuuliza, within hii 5 years mmefanya nini na nini na nini mpaka sasa hivi ikawa na ile bado anakuja na kuambia I'm not ready yet? Kuna vitu vigani nimefanya alafu hicho nini hicho ambacho kinamfanya awe yaani asiwe tayari ya kwenda sasa kwenye ndoa, kwa sababu sasa hivi una miaka 33, hicho ambacho anataka mkifanye, je, mkishasema mnaenda kukifanya mpaka mnakimaliza, mnakitimiza, utakuwa na umri gani? Hata tuseme kujenga na hela labda hauna ya kutosheleza mpaka nyumba anayoitaka, utakuwa na umri gani? Na je, una uhakika ukishajenga hiyo nyumba, ukifika sasa, haya basi nikuoe, atasema subiri tupangishe kidogo watu hata tupate hela za kuturudisha au za kutuongezea kwenye mambo ya harusi, au labda atasema oh, weka hii nyumba iwe kwa jina langu tu au labda atasema oh, sasa hivi hebu tununue kwanza kagari. Kwa hiyo hapo kama kijana ana wakati mgumu. Mimi nachoweza kusema ni kuangalia kwamba huyu msichana anaishi wapi. Kama huyu msichana anaishi kwake, hiyo ni kitu kingine. Kama anaishi kwake mwenyewe, atakuwa na marafiki. Angalia marafiki zake. Marafiki zake wameolewa au hawajaolewa? Marafiki zake wana umri gani? Kama marafiki zake wana umri sawa na huyu na bado hawajaolewa, ni vigumu sana huyu kuachia hii nafasi. Hawawezi wakamruhusu huyu aende akaolewe alafu awaache wao. Kwa hiyo hiyo inawezekana pia. Na kama anaishi mwenyewe, je, ana mahusiano sehemu nyingine ambayo hujayajua? Hiyo ni pili. Tatu, huyu msichana amekuambia stori yake, yani amekuambia story yake kamili. Labda anaogopa kuna kitu hajakwambia na anajua akishaingia kwenye ndoa utajua, alafu ukijua ndoa itaanza kuleta shida.
na mnajulikana kwa wazazi, wazazi wanajua nini na nini. Kwa hiyo anaweza akawa anaheshimu wazazi sana na mmekuwa na ukaribu hivyo na anapata favor zote kutoka kwako, lakini kuna kitu ambacho hujajua, anajua ukijua tu. Either mfano, natumia hapa mfano labda kwenye mahusiano hajakwambia labda nilipataga ajali nikaenda hospitalini nika labda ni wakanondoa tumbo la uzazi, alafu anajua yote miaka 5 tumekaa, alafu sijakutamkiaga, sijakwambia, kila siku mimi nakwambia niko okay. Sasa anaingiaje kwenye ndoa alafu pap miaka hii 33 uanze kufikiria kupata mtoto, anakuambia mimi niliendaga hospitalini hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa pia ni another pain ambayo inamuuma na anaweza hajakwambia hiyo pia. Wengine wanaweza wakawa na issue za utu, anaweza kawa vitu vingi. Kitu kingine ambacho kinakuja hapa, huyu msichana je, anaishi na wazazi? Kama msichana anaishi na wazazi, hapo problem pia inaweza ikawa ni wazazi. Kuna wasichana wanaishi na wazazi na wazazi hawataki kuwaachia wale wasichana free au watoto wao free. Hawataki kuwaambia wale watoto sasa ondokeni. Kama msichana ana wazazi wao wako hai, alafu unakuta labda huyu msichana labda sasa kama msichana labda ni mtoto anayependwa na wazazi au mtoto wa mwisho anapendwa na wazazi. Mimi nilikuwa na mdogo wangu mtoto wa mwisho, najua jinsi ambavyo alivyokuwa anapendwa na wazazi. Sio kwamba wazazi walikuwa hawatupendi wote, lakini ule ndo anakuwa kama the last born ambaye yupo pale na wazazi, yani ndo anawapa company. Sasa kama wazazi wanampenda huyu msichana, sio rahisi wamwachie. Kwa hiyo wazazi wanaweza kuwa ni tatizo, especially baba. Kama baba anamkumbatia, anakuja anamlalia tu baba. Baba, si daddy nini na nini. Baba anamwambia vipi leo imekuwaje? Kwa hiyo anapiga vile viumbea na baba. Vile viumbea ambavyo anatakiwa apige labda na mume, anapiga na baba. Baba hapo anatoa labda hela pocket money ya maana anampa. Hawezi akawa na mawazo ya kufikiria kuhama nyumbani kama nyumbani akuja mwachia. Kwa hiyo wazazi, kama mnanisikiliza, jitahidini kumwachia huyu binti, mwachieni aende naye akawe mama, akawe mke, mwachieni aende, kwa sababu mkimwendelea kumng'ang'ania, ukaendelea kumpa hizo favor, ukampa pocket money, anaenda unamfungulia vibiashara, anajiweza, anajifili yeye ndio yeye, anaweza akaenda, yani yeye pengine yeye ndo anamsaidia hata huyu mwanaume, kwa sababu labda baba anampa hela za kutosha. Kwa hiyo hawezi kufikiria kuna umuhimu wa yeye kwenda na kuwa responsible woman au wife au mother kwenye familia. Kuna wanawake wengine hawana ile shauku ya kuwa na watoto. Kwa hiyo afili kwamba na mimi nataka nikumbatie watoto. Labda yeye tuseme hapo nyumbani anaishi, labda pengine labda ana siblings, ana dada yake, labda dada yake ana mtoto, labda amezoea kumuona mtoto wa dada yake labda kuanzia amezaliwa, kwa hiyo amezoea ile kumuona, kwa hiyo ana haja, anaona kwamba sina haja na mimi ya kuwa na mtoto, sababu actually namlea mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo families zinaweza zikawa ziko sana katika kutokufungua bolt ambazo ziko vichwani mwa watu wengi, hata kwa wanaume. Kuta mwanaume mpaka na miaka 30 yuko kwao, 33 yuko kwao, 4 kwao, 5 kwao, 40, life began at 40, right? Yeye ndo anafikiria sasa nitaanza kuondoka. Kwenye 40 yupo nyumbani. Kwa hiyo familia, mrelease huyo, mfanyeni send off ili awe na ile fikra. Lakini wewe baba ambao unamng'ang'ania huyo binti yako, we baba wewe, we mama naye ambao na sasa mama tena naye utakuwa sasa mama umemfanya mtoto wako huyo ambaye anataka kwenda kuolewa kuwa shosti. Sasa ndio shida za huyu mtoto, hataki kuolewa, hataki.
Huyu labda huyu kijana anakuja pale odi odi odi, mnamkubali tu, anakaa pale nyumbani, anaonekana it's enough, nimemwona leo basi imekava wiki 5, hauna haja ya kumwona tena. Maisha yanaendelea, baba anakupa hela nini na nini, huyu akifanya hela anakuletea, anafanya kazi anakuletea hela, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wewe binti unatakiwa ufikirie. Either namba nyingine, kitu kingine ambacho naweza nikakiona hapa, comfortability. Mnapokuwa na hizo kwenye comfort zone ni hatari sana. Watu wanakaa kwenye comfort zone nyumbani, comfort zone sijui mashuleni, comfort zone sijui wakiwa kwa wazazi, comfort zone ukiwa sijui kazini. No, hapo nyumbani sio kwako. Umepata mtu, alafu dada wewe msichana umepata mtu anakupenda kiasi hichi 5 good years, alafu anakuambia kulingana hapa atakuwa amesha kuchumbia, labda amekuvalisha pete. Ndio kwa sababu hapa amesema uchumba wetu umepeleka kwa wazazi, wazazi wanajua wote pande zote mbili, wewe bado tu kwa wazazi. Kuna tatizo gani? Na kuomba wewe dada, mfungue huyu mvulana, huyu kaka, muombe msamaha for the 5 years ambazo mmespend together. Mwambie kaka, tafadhali sipo tayari. Mnaachana ile kipendwa vizuri kabisa, nimekuwa na miaka yote, najua itauma. Ni afadhali iume kuliko iende ikaume mkiwa ndani ya nyumba. Umeona? Kwa hiyo mwambie kaka, naomba uwe free, nikatafute, tafuta tu mtu mwingine. Mimi kuna vitu vyangu ambavyo hata ukiachana naye hauna haja ya kumwambia baadhi ya vitu. Anaweza akakubegi, niambie tu, sitakuacha. Kwa sababu akiangalia 5 years sasa hivi nianze tena for the 5 years, no, matokeo yake ataondoka kwako, ataangukia tu, atasema nirahisishe niingie na mimi na familia. Lakini please, kuliko wewe kaka uendelee, ni afadhali wewe kaka. Sasa nakupa kitu cha mwisho, akili yangu imenipa akili, nakupa kitu cha mwisho kwamba put a time frame kwa huyu msichana. Mwambie msichana, leo ni tarehe fulani, ninaomba tuweke time frame mpaka siku fulani, ninataka unipe majibu ya kwamba uko tayari nikuoe au haupo tayari nikuoe. Hakupe majibu tarehe fulani, yupo tayari ni unioe, ya, nipo tayari kuolewa na wewe, akwambie. Na wewe kaka, ikifika kipindi hicho chote mtakuwa mnawasiliana, mkumbushe please, mpaka tarehe fulani nataka uwe umeshafikiria jibu. Either jibu nipe sasa hivi au mpaka tarehe fulani. Huyu msichana ili ujue anataka mwachane, ikifika ile siku anaweza akasema ngoja nisubirie ile siku mpaka ifike ipite nione kama nini kita. Sasa huyu msichana anaweza anakutegea wewe kaka ndio umwache, kwa sababu yeye ana nguvu ya kukuacha wewe, ndio umempenda sana kaka. Sasa yeye anatamani kukuacha lakini hawezi, hataki kukuumiza. Sasa wewe kaka, jitie nguvu, weka time frame. Ikifika tarehe fulani, tuseme sasa hivi tuko 2020 sijui tarehe 1 mwezi wa 11. Sasa mwekee, mpe miezi ambayo unaona wewe itakusuti, alafu mwambie baada ya muda huu nataka niwe na jibu litakaloniambia this is my way forward. Asipokupa ile jibu mpaka siku hiyo, jua kwamba kwa lugha nyepesi anakuambia kaka, move on with your life, niache mimi, nina maisha yangu. Kumbuka, hata kama huyu dada ameokoka kiasi gani na wazazi wake wanakupenda kiasi gani, kwa sababu kuna ile wazazi wanakupenda bwana, mpaka unasema naanzaje kumwacha. Haya ni maisha yako. Hakikisha Mungu anakusimamia na Mungu anakuongoza ili uweke time frame ili ukomboe maisha yako na familia yako. Natumaini majibu haya utayarudia mara mbili mara mbili ili akakusaidie. Nafikiri nimekava yote. Nimekava yote. Hizi excuse ambazo wanasema sijui na nini, at the end of the days mtakuja mtazijenga mkiwa wawili.
Sio excuse baba.
Excuses. Si ndio?
Anatoa excuses za
Kwako wewe inaweza ikawa ni excuse, lakini kwa wao sio excuse. Kwa hiyo dada sio excuse, kwamba anamaanisha kweli.
sio excuses za kutokutaka kuolewa.
Sio.
Okay. Yeye anamaanisha kweli kwamba
Anamaanisha kweli kwamba ukifanya kitu fulani kweli, yeah.
mimi sasa ndo hapo nasema kwamba ni excuse sababu naamini for 5 years watakuwa wamefanya something. Kwa nini yule dada asiridhike kwa vitu ambavyo vimefanyika within 5 years time?
Sasa kama okay, na kama mwanamume haonyeshi nani, haonyeshi any sort of responsibility. Amekaa miaka 5, amekaa na huyu amekaa na huyu dada miaka 5, lakini labda yeye anachokijua tu ni kuvaa suruali, imepasiwa na mashati yamepasiwa, that is it.
Huyu dada
Miaka 5 yote.
ndo huyu dada sasa ajue kwamba miaka 5 yote sasa hivi iwe ni time ya huyu dada ya kumwambia huyu kaka nenda.
Yaani hapo kwa lugha nyingine anamwambia huyu na huyu kaka a man up. Umeona? Kwa sababu kila siku wao labda ni anavaa vizuri tu, anaendesha tu gari. Vaa vizuri, endesha gari. Hakuna kitu kingine, hamna maendeleo yoyote ambayo ameona kwa miaka 5. Sasa kama ni mwanamume ambaye anataka kweli kuoa, miaka 5 angekuwa na maendeleo fulani. Sasa the fact kwamba hana maendeleo, huyu dada anaona kwamba okay, lazima ni put pressure kwa huyu kaka afanye maendeleo ili ndio iwe sign ya kujua kwamba kweli ana maisha, sio kuvaa tu suruali ambayo imepasiwa na shati ambayo imepasiwa. Kwa both of them wana nani? Kuna udhaifu.
Haya. Kwa hiyo kaka
Pande zote mbili kuna udhaifu. Wewe mwenyewe inabidi u up your game.
raise up.
Unaona? Usio miaka 5 umekaa na mtu alafu labda kwa mfano haujawahi mfanyia kitu ambacho ni cha thamani kidogo labda. Unaona hamna. Anaweza akata hajamuengage dada. Anaweza, mimi sitakuwa surprised mpaka sasa kama hajamuengage.
Kama kulingana na hapa amemwengage. Kulingana na
Okay, arudi kwetu atuambie.
yeah.
Lakini anaweza akawa hajafanya chochote. Bali ni possible huyu kaka ni yule ambao anavaa shati zuri, anapiga perfume, basi.
Okay, kama sivyo alivyo, kama sivyo, kama huyu kaka tayari ameshamchumbia huyu dada na penti.
Kama sivyo, kama ameshamchumbia, ana maendeleo kwake na nini nani, afanye vile ambavyo umesema pale, avichunguze.
Avichunguze kwa huyu dada.
Avichunguze kwa dada.
Okay.
Umeona? Lakini kama unajua kabisa kiuhakika kabisa hauna maendeleo yote na umekaa na dada for 5 years, una shida.
Not only 5 years, hata kama wengine tu change ili iwe kwa mtu mwingine, miaka 2 mmekaa pamoja.
Hata 2 years, Ukiwa na relationship na mtu ukajua kwamba hii relationship ni ya kuoa, anza kufanya something.
Hey. Of course.
Usikae tu.
Yeah.
Kama hauna kazi, tafuta kazi.
Yeah.
Usikae tu kwa wazazi. Unaona? Kama unafanya kazi, nunua basi hata kiamba, si ndio? Hey, check me out. Unaona?
Kiamba.
Ehe, nunua kiamba. Okay? Anza kiduka au ajiri hata mtu, fanya something. Usivae tu shati na suruali ambayo imepasiwa. It is not enough. Na upiga perfume, it is not enough. Tena kwa maisha sasa hivi, yani ndo kabisa.
On top of lockdown.
Mi kwa miaka yangu that time it was not enough.
Hey.
So I know what I'm saying. Kwa hiyo up your game.
Mimi nilikujaje kwako?
What is that? Nani?
Kumalizia.
Ulikuja unajua kwa maombi.
Who pray for?
Eh?
Oh, nani alimwambia nani?
Mwambie nani? Wewe si unajua ulikuwa unaandika kwenye kitabu chako
Hivi kile kitabu changu kwa mimi unacho. Mimi nilikuwa naandika maombi yangu kuanzia nikiwa 2002.
Yeah. Yeah, kwa hiyo tunatumaini kwamba huyu kaka tumemsaidia. Kama bado ana swali, I feel free
Yeah.
kutuandikia tena. Lakini ya sijui kama
Ndio kwa kweli. Yeah, hapo natumaini mtakuwa mmepata kitu. Umepata kitu. Endelea kufuatiliana na sisi. Kumbuka kushare, watumie wenzako. Usijifunze mwenyewe, watumie wenzako. Ya marafiki, ndugu. Subscribe. Tufanyie bana hata like. Ya like basi.
Comment yako, tutafurahi sana, si ndio? Eh? Tuna maswali mengine, kuna maswali mengine nyundo nyundo. Kwa hiyo please, wewe ambaye hatujajibu maswali yako, tafadhali tutajibu, tutajibu, tutajibu. Hamna swali litakalokuja niliache, liwe lolote lile, tutajibu. Ya, itakapohitajika tafsida nitaweka tafsida. Ya, kwa hiyo wewe niandikie swali ambalo lolote, nitajua namna gani nitakavyolisoma na kuliweka watu waweze kulielewa. Kwa hiyo ninakushukuru sana kutumia maswali haya. Ninakushukuru sana kwa sababu maswali haya sio kwamba tunakujibu tu wewe, hata sisi yanatusaidia na yanamsaidia mwingine pia. Kuna mwingine ambaye anakutana na kitu na changamoto kama hiyo ya kwako. Kwa hiyo usikae na changamoto ya kwako nyumbani, usikae nayo. Please tuandikie. Ukiweza kama unaona hii nataka niandike hapa kwenye comment hapo hapo kwenye YouTube, andika, tutafuatilia. Na ukiandika pale mengine tutajibu pale pale. Na ukiona kwamba nini na nini, basi niandikie kwenye fuatilia namba yangu ambayo iko kwenye hapo chini kwenye YouTube yangu. Soma pale tunaandika, utasoma utapata namba yetu pale, nitumie swali lako na Mungu akubariki sana na atubariki sote. We love you all. Bye bye.
Bye.